Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Nijui mbona unaanza kukana?
Mimi mpenzi wako toka lini? Toka lini?
Mwambie ukweli jamaa, kuona wewe unafurahi mtoto wangu jamaa akimfuga nje. Mimi natamani familia yangu iwe mwenyewe.
Kumbe mtoto ni mtoto wake. Mbona unajiziba masikio? Ni mtoto wake.
Sio mtoto wake Saidi ni mchonganishi. Ah!
Kwa hiyo urafiki wenu ni wa kaka na dada.
Ndio ni wakaka na dada huko anakoelekea na force huyu.
Na hamjawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi.
Ndio ni rafiki yangu tu wa kawaida. Huyo mtoto si wa Michael, mtoto wako huyo unavyomuona.
Kwani mtoto shuleni anaitwa nani?
Anaitwa Derek.
Derek nani? Derek Michael.
Ndio.
Brother, unalijua?
Yaani unanichanganya sana. Mimi silijui.
Basi sasa sikia, brother, wewe tamko lako ni lipi? Maana shemeji anatumbisha yumbisha, anatumbisha yumbisha.
Wewe na kaka yako mnaweza kuchat hizo message ulizokuwa na chat na huyu Side, sio Side.
Huyu Saidi, ngoja sasa nikwambie mume wangu ukweli. Huyu Saidi ni rafiki yangu. Ni kweli ni rafiki yangu. Lakini hii simu yangu kuna mdada mmoja yule jirani yetu wa pale nyumbani.
Ah, come on. Ish.
Ah, dada muongo wewe. Hadi shetani anakuogopa. Ehe, haya huyo mdada.
Huyo mdada ni jirani yangu, akaingiza namba humu akawa na chat naye huyu. Sasa ndio ana mahusiano naye, ndo kazaa naye mtoto.
Huyo mdada ndo ana mahusiano na Saidi.
Sasa sijui mtoto wao anaitwaje. Ila mimi mwanangu anaitwa Derek, ila wakoo mimi sifahamu.
Saidi anaongea ni kweli au?
Anaongea sio kweli. Kuna vitu anaficha. Kuna vitu anabana hataki kusema. Ukweli anao, anajua. Mimi nilimwambia nini, mtoto ashazaliwa. Kwa majina mimi siwezi kumpa jina. Ila jamaa atampa jina kule kanini, yeye anahudumia. Kwa acha mpe jina, lakini mimi nitakuwa nakuzingatia kidogo kidogo. Kulingana na wewe unajua mishemishe zangu nini, kuna muda nayumba. Kwa sema ukweli tu, weke mambo wazi, kila mmoja aelewe hapa.
Ah, Diana, Diana, Diana.
Dada, weka basi ukweli wazi. Ni kweli una mahusiano naye kimapenzi au umewahi kuwa kwenye mahusiano naye?
Sasa kaka, mbona nawe kama unashabikia ili niachane na Michael, nitaishije lakini?
Basi sishabiki, nimenyosha mikono juu.
Yaani wewe unataka kuishi na mimi bado still unataka yani unanidanganya mbele za watu na mbele ya ushahidi, na ushahidi unao.
Yaani mume wangu, kweli kabisa mimi unavyoniona naweza nikakufanyia hivyo kweli kabisa unavyoniona? Sijawahi. Kwani si nimeishi na wewe?
Yes, ni leo.
Ipi hii si ya kwako?
Anamaanisha hiyo simu yako hiyo.
Hii ya kwangu ndio najua.
Kwa hiyo mawasiliano haya kati ya wewe na Saidi alikuwa anayafanya nani?
Huyo rafiki yangu.
Dada, kuwa mkweli basi.
Ila we kaka, yani una force, unafikiri ndoa ni nini rafiki yangu? Mbona kama una force sasa tuachane?
Samahani basi.
Yaani
Hujui uchungu wa ndoa wewe. Ni mume wangu sasa nimefunga naye ndoa afu unaniambia niseme ukweli kuhusu nini sasa?
Diana, mpaka unafika hapa. Yaani unavyotuona sisi watu watatu wote hapa tumekaa, tumezungumza, tumetafuta jambo hili hili limoja. Sasa yaani wewe ni mtu mzima na unaelewa nini unachokifanya. Usituzungushe bwana. Sawa. Mimi nimeweza kufuatilia chati zako na huyo Side muda mrefu tu, na nilizi screenshot zote ninazo zote.
Sasa nawe mume wangu, simu yangu tena ya nini? Japo ndio umenioa. Sasa kwenye masuala ya simu mpaka unaingia kwenye message kweli mume wangu? Ndio ni haki kukagua simu yangu kwa sababu mimi unanimiliki, lakini sasa sio tufikiane huko, sijapenda bana.
Wewe Side unamfahamu mfahamu?
Nafahamu.
Si kuulizi wewe, namuuliza huyu.
Alafu na wewe Side wewe. Yaani mimi mnanichanganya bana.
Acha utoto. Unamfahamu mfahamu?
Basi mume wangu, ngoja tu nikwambie ukweli.
Sema tu ukweli. Side umewahi kuwa kwenye naye kwenye mahusiano unamfahamu?
Lakini mume wangu nikisema ukweli si utanisamehe?
Wewe bwana usiniletee za kukusamehe, sijui za kufanyaje, mimi nachotaka ni ukweli.
Lakini mume wangu, kumbuka ni mume wangu na tumefunga ndoa na unajua maana ya ndoa ni nini. Tumekula pingu ya maisha ile ni mpaka kuzikana. Sasa ukiniambia hutanisamehe unakuwa unaniweka wakati mgumu.
Diana.
Abe mume wangu.
Diana.
Abe.
Hebu ongea wewe unachokifahamu. Please.
Naongea lakini
sijawahi kukuvunjia heshima sehemu yoyote ile. Please.
Naongea lakini naomba upunguze jazba basi tuongee tu. Mbona kila kitu kinazungumzika babangu?
Ongea basi dada, ongea.
Basi na wewe usichochee ndugu yangu. Yatakukuta eti. Sawa, naongea ukweli mume wangu. Japo sikutaka kukueleza hili mapema lakini inanibidi tu kwa sababu na leo na kesho. Naweza mimi nisiwepo au wewe usiwepo. Mume wangu naomba tu unisamehe kwa yote ambayo
Wewe ongea ukweli bwana. Hebu ongea ukweli.
Nakuambia sasa, nisikilize, usiwe na hasira. Ni kweli mume wangu. Kipindi kile nilipokuwa na shida, ulivyonipeleka chuo, mimi sikuwa na moyo wa kukupenda wewe, lakini nilikuwa nampenda huyu kaka. Sikuwahi kuwa na hisia na wewe. Na sikutaka ulijua hilo mapema mume wangu. Na yule mtoto uliyempambania pamoja na mimi sio wa kwako, ni wa huyu kaka.
Lakini brother pale anasema ulianza kudate naye miaka 5 imepita na huyu umedate naye kipindi cha chuo. Kwa hiyo hata huko nyuma bado ulipokuja kukutana na Saidi bado ulikuwa una hisia naye? Au hisia ziliisha baada ya kukutana na Saidi?
Kiukweli ule wa Mungu, nasema ukweli wa Mungu. Hii yote ilikuwa ni shinikizo la wazazi wangu, kwa sababu nilikuwa natamani nisome nifike mbali.
Lakini brother anasema alianza mahusiano wewe kabla hajawajua wazazi wako.
Nilianza naye ndio, lakini sasa nilikuwa ni basi tu kwa vile nilikuwa nishajua na kipato, kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni moja tu kichwani kakangu.
Ndio ambalo lengo gani?
Nilitamani anisomeshe nifike mbali kwa sababu kipindi anani approach aliniahidi kunisomesha.
Kwa hiyo sasa hivi ameshakusomesha, umefika mbali wapi?
Nimefika chuo.
Kwa hiyo chuo ndo mbali. Chuo pale miguu miwili pale ndo pale.
Kwa upande wangu ni mbali.
Na unajua umezingua pakubwa sana.
Najua.
Oh, kirahisi rahisi tu unachukulia kirahisi rahisi tu. Kwa hiyo Saidi, labda kwa upande wako wewe msimamo wako ni upi?
Msimamo wangu ni akubali tu kwa mtoto ni wangu.
Ameshakubali, amesema mtoto wako.
Sawa. Mimi sasa naweza kukaa na dogo. Kile kidogo cha nitakuwa napata nitakaa naye mwenyewe kuliko akae mbali na mimi.
Wewe si ulisema huwezi kukaa naye, sasa hivi unao uwezo.
Kile kidogo na changa changa sasa hii anaweza kala akaenda chuo akasoma.
Akaenda chuo na mwaka mmoja.
Nasema yani namwekea kidogo kidogo mpaka akikua Ninaweza kumpeleka shule akasoma na akafanya mambo yake. Kile cha napata kidogo nakidhi mahitaji yangu na namwekea pia kwenye akaunti yake.
Wewe unasema una umri gani?
Mimi na 25.
Dada?
23.
Brother Michael. Brother Michael.
Nakusikia.
Kweli ndio huo ambao ulikuwa unataka, ingawa unachoma kama mkuki. Tunafanyaje kaka? Tumehangaika hapa hapa na pale kuwaleta watu na ukweli ushawekwa wazi. Na kusikiliza brother wangu. Au mtaenda kuzungumza nyumbani?
Sidhani kama tutafika. Kwa hiyo Diana, Derrick sio mwanangu.
Ndio, sio mwanao.
Kwani kuniambia mapema?
Naomba tu unisamehe mume wangu.
Kwani kuniambia mapema? Yaani mapema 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 kabisa.
Sasa mume wangu, ningekwambia mapema isingependeza, kwa sababu najua kosa nililofanya, kwa hiyo haikuwa rahisi kukwambia mapema.
Kwani kuniambia mapema hata zile hela zangu nilizozipoteza pale chuoni. Yaani
Basi mume wangu, naomba tu tusameheane tu yaishe, tuendelee na ndoa yetu.
tufanyaje?
Tusameheane yaishe, tuendelee na ndoa yetu. Mimi nitabadilika, nitajirekebisha nilipokosea.
Sikiliza brother.
Ndio.
Mimi niseme nakushukuru sana. Yaani nakushukuru sana, umenisaidia pakubwa sana. Yaani nilikuwa hata sielewi nafanya nini. Sasa mimi na Diana mke wangu pamoja na huyo mshikaji, sisi tunaondoka tunaenda nyumbani kwa kina Diana.
Nyumbani kwa kina Diana ni wapi yani? Kwa maana yake kwa wazazi wake?
Kwa wazazi wake ndio.
Kufanya nini sasa?
Wewe niachie. Wenye huo upande
Kwa wazazi wake wapi?
Nyumbani kwa kina Diana.
Ni wapi?
Chamazi.
Chamazi?
Ndio.
Sasa kwa wazazi wake sasa inakuwaje? Huko mimi sitoenda.
Ndio maana nikakwambia. Nitaenda mimi na mke wangu na Side.
Side upo tayari kwenda?
Wa brother, mimi sipo tayari. Sasa mimi sijulikani kule naanzaje yani. Kutoa mguu wangu hapa kakule.
Labda ungeweka wazi brother, lengo la kwenda huko ni nini? Ili ajue labda Side.
Mimi naenda kutengeneza tu mambo yakae sawa. Mimi nataka kuishi kwa amani, nimechoka hizi stress, nimeshajua ukweli. Kwa mimi nachoenda kukifanya, ninaenda kwa amani tu. Yaani kama ilivyo amani hapa na kule amani hivyo hivyo.
Side,
Wewe mwambie ongea ukweli, tunaenda kufanya nini? Maana mimi siwezi kuchukua mgongo kwenda kule rafiki yangu.
Unaogopa?
Mwanangu huku mwanangu maisha ujue.
Acha kufanya, mimi nadhani Side ungemruhusu tu aendelee na habari zake. Alafu kama huko unaenda wewe ungeenda na mke wako. Kwa sababu huyu namba yake si mnayo, mtawasiliana naye, hawezi akaenda kwa kweli atambuliki.
Hata hapo akijaribika kitu.
Sawa.
Akijaribika kitu kabisa.
Basi sawa, mimi niwatakie kila heri jamani. Dada, uombe hata radhi.
Mimi mwenyewe na hofu maana kashanitishia huko tunakoenda itakuwa sio salama.
Amekutishaje? Mbona hajaongea jambo lolote bana?
Hapana, na hofu tu mwenyewe.
Wewe unataka ulale hapa maabara?
Ikiwezekana.
Wewe, don't sleep in the laboratory.
Wewe sikiza. Nyanyuka tuondoke.
Nendeni tu dada.
Wewe nyanyuka tuondoke. Tutajua huko huko tukifika.
Nyanyua tu brother, nendeni tu.
Usitake kuniletea mapozi saa hizi.
Mic yangu brother, Mr. Michael, mic.
Sorry. Nishachanganyikiwa sasa.
Sawa, nisaidie mic. Asante, asante.
Shukrani sana.
Sawa, pamoja sana. Mimi nakushukuru sana pia. Wewe poa, tushamalizana, mimi nishakulipa mzigo. Sasa mwanangu na wewe ilikuwaje kaka, sijui umeingia hivyo mtoto wa watu yule.
Unaelewa mwanangu.
Sasa baada ya kuisha kupata ndoa, ungemkaushia basi aendelee na ndoa yake, sio kuendelea na mameseji sijui mapenzi.
Inakuwaje dogo wangu alelewe sehemu nyingine kweli, ungekubali? Na uchungu pia mimi, damu yangu ile.
Mbona umekuja hapa ukaanza kukaza mjuu huyu jamaa?
Ah, sio rahisi rahisi uweze kuchukua hatua hapo unakuta watu wanakufanya kitu kibaya, alafu sio poa.
Basi poa mwanangu, kila la heri.
Haina noma, fresh nyama.
Pamoja.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.